Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni Monday kwa wale ambao wanafunga saumu makbul, ambao wanafunga Monday to Thursday. So leo topic ambayo nataka kuongea hapa na ambao nilishaongea kitambo na bado nataka kurudia. Hii topic nataka kuongea na tena nataka kuaddress any Muslim ambao atakuwa ananisikia, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanaume. Yes, ikiwa ni father, ikiwa ni mother. Pale popote huko, ikiwa ni sheikh, ikiwa wewe si sheikh. Pale popote huko. I hope uko sawa, I hope uko alhamdulillah. So hii topic ni Waislamu tuko na suna nyingi ambao ukifanya unapata thawabu. Unanipata? Tuko na suna kibao ambao ukifanya we kama Muislamu unapata thawabu. Na hizi suna unaweza fuata zote au unaweza kazi unaangalia ile rahisi kwako ufuate. Kama example, tuko na suna ya kuswali raka mbili after wudhu. After wudhu unaswali raka mbili. We amua tu, hii ni suna umeshika hii. Hii ni yako, hii ni yako. Mpaka siku ya kiyama au mpaka siku yako ya kifo. Umeshika kuswali raka mbili after wudhu. We amua umeshika hivyo. Haya. Hiyo ni moja. Ya pili, amua umeshika suna ya raka mbili after swala. Raka mbili kabla ya swala na after ya swala. Umesema hizi mbili uache. Hizi suna umeshika after mbili kabla ya swala na after ya swala. Umeshika hiyo mpaka siku yako ya kifo, ambao itakutetea siku ya kiyama. Sema tu hiyo umeshika hiyo, uachane nayo. Hiyo ni hiyo hiyo umeshika. Raka mbili after swala, before swala. Wewe ni Muislamu, hizi suna ziko nyingi. Ukimaliza hiyo sema mimi nimeshika raka mbili kabla, yani raka mbili ya kusalimia mosque. Yani ukiingia tu mosque hivi, wewe ni raka mbili unachapa. Ikiwe ni saa ngapi, ikiwe ni nini, ikiwe hata kwa umeenda choo tu. Umekazwa tu umeenda choo. Unaenda kutulia hapo tu. Utaki kwenda choo ya kulipa, umeenda choo ya Kiislamu. Kumaliza choo utawadhe. Uswali raka mbili yako ya kuingia kwa mosque. Sema tu hiyo ni suna ambayo umeshika. Hiyo suna mnapigana nayo. Hiyo alhamdulillah tunasema kuna suna umeshikia. Alafu sema utashika suna ya kufunga. Wewe umechagua suna ya kufunga. Unafungua siku nyeupe au unafunga siku nyeupe ni siku tarehe 13, 14, 15. Au umesema unashika siku ya kufunga siku mbili kwa wiki, Monday na Thursday. Mwambie hizo suna umeshika. Au mwambie kama uko na nguvu, umesema mimi nashika suna ya Daud. Unafunga leo, kesho unafungua, unafunga leo, kesho unafungua. Wewe chagua moja. Hizi vitu ziko nyingi, chagua moja. Ni gani utatembea nayo? Ni gani utafuata? Chagua, utatembelea wagonjwa hospitali. Wewe unatembea tu wagonjwa kuwaombea dua. Hata kama uko na pesa, huna pesa, unatembea wagonjwa unaombea dua. Amua tu hiyo suna umeshika hiyo suna. Uachane nayo. Wewe amua unalisha maskini, mayatima. Wewe sema tu umeamua kila mwezi nalisha mayatima na maskini kadhaa na kadhaa. Amua hivyo. Wewe amua unajenga mosque. Wewe kazi yako ni kujenga mosque na OC na shule. Yaani wewe umeamua tu mimi mosque najenga, au nafanya repair, gharama zote ni zangu za hiyo mosque kujenga au kufanya repair, au unasema unajenga hospitali, watu wapate pala kutibiwa, au unasema unajenga shule. We amua tu. Chukua tu kitu moja kama Muislamu, ukwame nayo, upate na thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toa zaka na sadaka. Amua tu sadaka yako unatoa. Useme unatoa kwa mwezi, useme unatoa after 1 week, after 2 week. Amua na hii sadaka yako ikuwe sadaka mzito, ukipea mtu you change his life. Au amua unatoa zaka. Na zaka unajua lazima watu watoe. Na zaka siku hizi watu wanatolea familia yao kwa sababu maskini imekuwa nyingi. Siku hizi watu wanatoa zaka kwa familia yao. Wewe amua hiyo zaka unatoa hiyo 2.5 ya wealth yako au mapato yako ya every mwezi, Unatoa. Mwambie tu hiyo kitu unapea mtu, mtu anaanza nao maisha yake, anaanza nao biashara yake, anafanya nao kila kitu. Wallahi siku ya Kiyama, wallahi siku ambayo unasema mbele ya Mwenyezi Mungu, hizi sadaka tujalia itakusimamia. Hizi sadaka ambao unawacha nyuma itakutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itapunguza dhambi zako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itapunguza makosa zako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiyo siku ni siku kubwa sana, hiyo siku ni siku kali sana, hiyo siku ni siku mbaya sana, kwa sababu kila mtu atakuwa analia dhambi zake. Amua wewe unafanya jihad isabilillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na jihad ziko nyingi, iko jihad ya vita, iko jihad ya nafsi. Wewe amua unafanya jihad kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unatoa dawa au unasimamia watu wa dawa, wanafanya dawa, wakishikwa nini nini, unasaidia vitu kama hizo. Wewe amua hivyo, unafanya hizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nia mzuri, utapata thawabu. Pay bill za watu wale ambao wameshindwa kupay bill zao kwa mashule, wale ambao wameshindwa kulipa school fees kwa mashule, kwa kuna deni ya school fees, wanadaiwa document zao hawajachukua, ikiwa ni ya primary, ikiwa ni ya secondary, ikiwa ni ya university, ikiwa ni ya college. Help them, ende walipie. Wewe sema tu wewe umechukua hiyo, hiyo ndio yako unafanyanga kila mwezi, pesa zako zinaenda pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Sema una pay bill ya hospitali, watu hospitali una pay bill yao, unawalipia magharama zao ya hospitali. Wale ambao mwili imeshikwa izazikwa, unaenda unawalipia. Wale ambao wako kwa ward wamesema malipa matibabu yao, lakini wameshikwa juu hawajalipa, unawalipia. Fanya tu hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhelp, pesa yako itakabia. Help maskini, hiyo ni sasa sema unasaidia maskini, makufari unasaidia. Enda umra. Enda umra. Umra unajua haina kiwango, unaweza enda mpaka siku utakufa. Wewe amua tu. Mimi nilikuwa naenda umra kwa kila mwezi au kwa kila mwaka naenda umra. Haji watu naenda tu mara moja. Kama unaweza enda haji mara moja imeisha. Au pia unaweza lipia watu wengine waende haji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia. Hiyo ni sadaka tujalia. Yaani umelipia mtu ameenda haji amerudi. Sasa kushukuru. Atakushukuru. Hizi vitu zote shikeni. Chagua moja. Kwa unasoma Quran, umeamua Quran kila wiki au kila siku unasoma page fulani, kila wiki unafanya hivi, unasoma hadithi. Unaenda unaleta dhikar, unafanya nini? Hizi ibada nimetaja zote. Naomba ndugu zangu Waislamu, hizi ni suna na zingine ni faradhi. Please chagua moja ufanyie kazi. Wewe amua tu, kama unaweza fanya zote pia alhamdulillah. Kama unaweza fanya 5 kwa hizi alhamdulillah. Kama unaweza fanya 10 kwa hizi alhamdulillah. Kama unaweza fanya 1 kwa hizi alhamdulillah. Kama unaweza fanya 2 alhamdulillah. Yaani kulingana na uwezo wako, kwa sababu dini tunafuata kulingana na uwezo wako. Nimesema fuata, sema hivi, nimesema hizi suna zote na hizi faradhi zote, chagua moja ambao unashikilia hivi, unasema hii uachi mpaka siku yako ya kifo. 1, raka 2 after wudu. 2, raka 2 kabla ya swala au after ya swala. 3, raka 2 ya kumsalimia mosque, yani kuingia mosque. 3, 4, kufunga saumu, ikiwe ni saumu ya Daud, ikiwe ni saumu ya Monday na Saturday, ikiwe ni saumu ya siku nyeupe, shika. Haya. Ya 5, tembelea wagonjwa. Ya 4, lisha maskini na mayatima. Ya 7, jenga mosque au shule au hospitali ambayo inasaidia umma. 8, toa sadaka au zaka kwa watu, inasaidia umma, unachange mtu maisha yake na pesa. 9, fanya jihad isabilillah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kufanya jihad unaweza lipia wale ambao wanafanyanga dawa, waende wafanye dawa zao, gharama zao, kila kitu zao. 10, Lipia watu ambao wameshindwa kulipa gharama za shule, school fees, wako na deni za hizo shule, na wale ambao wako na deni kwa hospitali wameshindwa kutoa mwili zao hospitali, unasaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. 11, enda umra, au peleka watu umra, au enda aji, au peleka watu aji, sema hiyo umeshika. 12, soma Quran, soma hadithi, leta dhikar. Hizi zote fuateni, chagua moja utakatikati hizo 12, au fuata zote 12, au ziko zingine sijataja pia chagua ile ambayo kitu ambayo unaweza simama mbele ya Mwenyezi Mungu utajitetea.